Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika miswada hii muhimu, lakini mimi mchango wangu wa leo nitajielekeza zaidi katika mswada wa marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza mchango wangu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kutumikia katika wizara hii muhimu, lakini pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na viongozi wengine wote ambao wameendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuhudumu katika kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nianze pia kwa kuipongeza serikali. Naipongeza kwa sababu lengo la mswada huu ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuipa nguvu PCCB kulingana na malengo kabisa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaondoa rushwa katika nchi yetu. Niipongeze serikali kwa sababu kuna vifungu ambavyo leo hii mimi naliomba bunge lako tukufu litusaidie kupitisha marekebisho haya ili kuiongeza nguvu PCCB kwenda kufanya kazi nzuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuongeza wigo wa PCCB katika kufanya kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaipa mamlaka PCCB kufuatilia makosa yale yaliyo chini ya sheria hiyo pekee. Sasa tunaomba bunge hili lipitishe marekebisho haya ili kuongeza wigo wa makosa ambayo taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa inakwenda kushughulikia, kuunganisha makosa mengine ambayo yako katika sheria zingine zote. Hii itaendelea kuiongezea mikono na kuipa nguvu taasisi hii muhimu ili iendelee kutusaidia kuondokana na adui rushwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze pia marekebisho haya kwa sababu kifungu cha 10 kinalenga kuharakisha utaratibu wa kushughulikia kwa misingi ya kimahakama watu wanaokutwa au wanaoshtakiwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua kwamba kuna muda mrefu ambao kesi zinakaa mahakamani kwa sababu tu ya technicalities, kesi inakaa miaka mingi sana. Huku nje jamii inajua kwamba kuna mtu anashtakiwa kwa makosa ya rushwa, labda hata ushahidi wake ulikuwa ni wawazi na kila mmoja anaufahamu, lakini kwa sababu ya technicalities kesi hizi zinakaa muda mrefu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi technicalities ili makosa haya yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka na kukamilika. Kwa hiyo hii itatusaidia pia kuongeza imani ya wananchi wetu kwa serikali yetu, lakini pia kwa mahakama zetu, kwa sababu wananchi wanapenda kuona pale ambapo kuna makosa yanafanyika hata ya ubadhilifu na rushwa yanafanyiwa kazi kwa haraka. Niipongeze sana serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa mapendekezo ya mabadiliko ya kifungu cha 15, 16, 17, 18 na 20 katika sheria tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo pia la vifungu hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kuwapa adhabu wale wanaokutwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaruhusu kwamba mtu anapokutwa na hatia ya makosa haya ya rushwa chini ya sheria hii, faida zozote zile ziwe ni za kifedha au za kinamna nyingine yoyote kutokana na rushwa, basi kama ni fedha zinataifishwa na kurudishwa serikalini katika mamlaka husika ili asiweze kunufaika kwa namna yoyote na vitendo vile. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sheria au mabadiliko haya yanaongeza wigo sasa wa namna ya serikali inapoweza kushughulikia proceeds hizi za uhalifu huu ambao mtu anaweza kuwa amefanya, na kimsingi kama nilivyosema mwanzo, inaongeza imani kubwa sana ya wananchi kwa serikali, lakini hata kwa mahakama zetu na vyombo vya haki, kuona kwamba mtu anapokutwa na makosa haya basi asiweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jamii zetu watu wanaamini kwamba unaweza kufanya kosa, ukikamatwa utatumikia kama ni kifungo cha miaka 3, 4, 5, na ukitoka basi utakuta fedha zako zile ulizozipata kwenye ubadhilifu au rushwa. Sasa sheria hii imezidi kutuonesha kwamba pale unapokutwa na makosa haya basi yale manufaa unayoyapata yataondolewa kwako na kurudishwa katika serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wale waliochangia mwanzo katika maoni katika kifungu hichi cha 25 kinachozungumziwa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo yaliyokuwa yameletwa na serikali yetu kimsingi yalikuwa yanakwenda kumkandamiza na kumnyamazisha kabisa muhanga wa rushwa hii ya ngono. Wote tunafahamu kwamba ili mtu atoe rushwa anajikuta hana option nyingine yoyote, na anaamini kwamba bila kutoa hiyo au bila kulazimika kufanya hivyo basi anaweza asifanikiwe kile anachokihitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanaotoa rushwa hizi za ngono kitakwimu ni wanawake, na hii pia ni fomu nyingine ya ukatili wa kijinsia. Leo hii tukiweka vifungu ambavyo vinanyamazisha au vinampa adhabu mhanga wa rushwa ya ngono anapokuja kutoa taarifa, namna moja au nyingine tunahalalisha vitendo hivi vya rushwa ya ngono, kwa sababu watu hawatakuja tena kutoa taarifa wanapotendewa vitendo kama hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi au zaidi ya 99% yeyote anayekubali kutoa rushwa ya ngono si kwamba anapenda, hapendi, ni udhalilishaji uliopitiliza. Lakini rushwa ya ngono ina hasara nyingi kuliko hata rushwa ya fedha. Kunawezekana kupata maradhi, mtu anaweza akapata ujauzito, mtu anaweza akapata emotional torture ambayo atakaa nayo kwa miaka mingi, lakini ni udhalilishaji wa utu na uvunjifu wa haki za binadamu uliopitiliza. Kwa mimi siamini kwamba kama mtu analazimika kufanya kitendo hiki naye basi tumpe adhabu. Na ishauri serikali pamoja na kuomba na kuona spirit ya kamati ambayo niipongeze sana kwa kweli, imetoa maoni ambayo Watanzania wengi tunayo vichwani mwetu, lakini pia niipongeze serikali kwa sababu imeonesha nia ya kukubaliana na maoni ya kamati ambayo pia naamini ni maoni ya wabunge wengi na Watanzania kwa ujumla. Niipongeze. Mimi maoni yangu nafikiri ni wakati sasa wa kuendelea kuimarisha au kuboresha mifumo ya utoaji wa taarifa katika vitendo hivi vya rushwa ya ngono ili kuwalinda sasa hawa wahanga, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba wale wanaotolewa taarifa za vitendo hivi vya rushwa ngono wanafanyiwa kazi au kushughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo na mara kadhaa ambapo kuna clip hata zinavuja kwenye mitandao za watu fulani ambao wanakuwa wanahitaji rushwa ya ngono kwa watu ambao wanahitaji kitu kutoka kwao, lakini hatujaona au yani jamii haijulishwi namna gani vitu vinafanyiwa kazi. Inashusha pia imani ya watu kwamba hata nikienda kuripoti vitendo hivi labda havifanyiwi kazi. Niiombe tu serikali kama ushauri kuangalia namna ya kuendelea kuvishughulikia vitendo hivi ili kuvipunguza na ikiwezekana kuviondoa kabisa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali kwa sababu naamini kupitishwa kwa mabadiliko haya itakuwa ni mwanzo mzuri sana pia wa kupunguza ubadhilifu wa fedha katika mali za umma, lakini kuongeza uadilifu katika utumishi wa umma. Naunga mkono hoja na naliomba bunge hili tukufu kupitisha mabadiliko haya kwa kura zote ili tuende kuyafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Maganga, jiandae.
Asante sana.